Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء لكن ذكرى لعلهم يتقون. Wama ala alladhina yattaqun, na wala hapana juu ya wale ambao wanaomwogopa Bwana wao, min hisabihim, katika hisabu yao, min shay, hapana chochote. Walakin dhikra, lakini ni maonyo tu kwa wao, la'allahum yattaqun, huenda wao wakamwogopa Mola wao. Aya hii inafungamana na katika aya tulizozisoma jana pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, na pindi utakapowaona ewe Muhammad wale ambao wanaongilia katika kuzizarau na kuzicheza sere aya zetu, fa'arid anhum, bas achana nao wao, jiepushe nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingilie katika mazungumzo mengine yasiyokuwa mazungumzo ya Allah. Wa imma yunsiyannaka shaytan, na kama atakusahaulisha wewe shetani. Maneno ya Allah yanazarauliwa, maneno ya Allah yanacheza shere, aya zake zinazarauliwa vile vile, lakini shetani amekusahaulisha ikawa upo nao, hujajiweka nao mbali. Fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, basi usikae, manake jiweke nao mbali baada ya kukumbuka tu kwamba jambo hili ni haramu kukaa na watu hawa wanaozidharau aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Fala taq'ud ba'da dhikra, basi usikae baada ya kukumbuka, ma'a alqaumi adh-dhalimin, pamoja na wale watu wenye kudhulumu nafsi zao. Alafu Allah tabarak wa taala akaendelea akasema, wama ala alladhina yattaqun, na wala hapana juu ya wale ambao wanaomwogopa Bwana wao, min hisabihim, katika hisabu zao. Hisabu hipi hiyo? Hisabu ya wale ambao wanaozidharau aya za Allah na kusikiza shere. Min shay'in, hapana dhambi. Manake hawa waumini hawa hawana dhambi juu ya hisabu watakaoandikiwa hawa wanaozifanyia istihza aya za Allah tabaraka, hawana hisabu yoyote tukozingatiwa. Walakin dhikra, lakini ni kukumbushwa tu hawa. Yani wajibu kwa waumini ni kuwakumbusha hawa wanaofanya istihza aya za Allah. Ama katika jambo la madhambi, madhambi atarudi kwa wao, si kwa hawa waumini ambao wamejiepusha na jambo hili. La'allahum yattaqun, huenda wao wakamwogopa Mola wao. Bimaana wama ala almu'minin, na wala hapana juu ya waumini, alladhina yakhafuna Allah ta'ala, ambao wanaomwogopa Allah aliyakuwa ametukuka, fayuti'una awamirahu, na ikawa wanazitii amri zake, wayajtanibuna nawahiyahu, na wanajikataza na makatazo yake, min hisabi llahi, hawana wao hisabu ya Allah, lilkhaidina almustahziina biayati llah, kwa wale wenye kuingilia wale wenye kuingilia na kuzifanyia istihza aya za Allah, min shay'in, hawana dhambi lolote. Hawa waumini hawa hawana dhambi, maana hawapati dhambi. Watakaopata dhambi ni hawa wenye kufanyia istihza aya za Allah tabarak. Walakin alaihim an yaidhuhum, lakini ni juu yao hao waumini, an yaidhuhum, kuwaonya wao, wanakuwapa mauidha sawa, liyumsiku an dhalika alkalam, ili wapate kujizuia Kuacha kuzungumza maneno hayo albatil, maneno batil ya kuwafanyia istihza aya za Allah. La'allahum yattaquna Allah ta'ala, huenda wao wakamwogopa Allah tabaraka wa ta'ala kwa kupata almauidha. Ndio mafuhumu hii aya. Wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, na wala hapana juu ya wale ambao wanaomwogopa Bwana wao hisabu zao, manake hisabu za wale wenye kuzifanyia istihza aya za Allah, min shay'in, hapana chochote. Walakin dhikra, lakini ni maonyo tu kwa wao, watakiwa waonywe, la'allahum yattaqun, ili wao wapate kumwogopa Bwana wao. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa, na waache ewe Muhammad wale ambao wameifanya dini yao ni mchezo, walahawan, na ni pumbao. Wagharratuhum alhayatu dunya, na yakawadanganya, manake wakawadanganya maisha ya dunia, yakawahadaa maisha ya dunia. Wadhakir bihi, na wakumbushe kwa hiyo Qur'an, an tubsala nafsun bima kasabat, sije ikaangamizwa nafsi kwa sababu ya vile ilivyochuma. Laisa laha min duni llahi waliyun, haina nafsi hiyo asiyokuwa Allah yule mwenye kuinusuru, wala shafii, wala yule mwenye kuiombea msamaha. Wa in ta'dil kulla adlin, na japokuwa itajikomboa kwa kujikomboa kote, la yu'khadhu minha, basi hapatochukuliwa minha, kutoka katika nafsi hiyo ukombozi huo. Ulaika, hao alladhina ublisu bima kasabu, hao ni wale ambao ubsilu, wameangamizwa, wamefedheheshwa, bima kasabu, kwa sababu yale walioyatuma. Lahum sharabun min hamim, na wana wao kinyiwa unatokana na maji ya moto. Wa adhabun alimun, na wana wao adhabu yenye kutia uchungu, bima kanu yakfurun, kwa sababu vile walivyokuwa wao wanamkanusha Allah tabaraka. Hawa nao ni watu wengine ambao ni makafiri pia vile vile, tena makafiri katika washirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa aachane nao watu hawa na kujiika nao mbali na watu wenye kufanana na sifa kama hizi za kuifanyia istihza aya za Allah tabaraka, kuifanyia istihza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa nao mbali kabisa watu kama hawa. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum, na waache ewe Muhammad wale ambao wameifanya dini yao laiban, ni mchezo, wala hawan, na ni pumbao, ni kitu ambacho wanajipumbazisa nacho. Achana nao watu hao. Bimaana watruku ya Muhammadu, waache ewe Muhammad haulai almushrikin, waache hawa washirikina, alladhina ja'alu dina alislam, ambao wameijalia na kuifanya dini ya Uislamu laiban wala hawan, ni mchezo na ni pumbao, wanajipumbazisha nalo. Mustahziina biayati llahi ta'ala, hali ya kuwa wanazicheza shere na kuzidharau aya za Allah, hali ya kuwa wametukuka. Hawa wachana nao. Yani mtu anafanya mchezo katika dini ya Allah, analeta maskhara katika dini ya Allah, analeta mzaa katika dini ya Allah. Hawa ni mtu kama huyu kujiepusha naye. Mtu kama huu baada ya kumpa nasaha ikawa anaendelea, bado anaendelea na tabia yake hii mbaya, kujiweka naye pembeni. Wagharratuhum alhayatu dunya, na yakawahadaa wao maisha ya dunia. Wagharratuhum alhayatu dunya, na yakawahadaa wao maisha ya dunia, bizinatiha, kwa mapambo yake. Yani walivyoangalia dunia wakahadalika, wakaona maisha ni haya haya, ikawa sasa wanaivunjia heshima dini ya Allah, wanazikosea adabu aya za Allah tabarak wa taala, wanazungumza maneno ya kebei. Wadhakir bihi, basi wakumbushe kwa hiyo Qur'ani, an tubsala nafsun bima kasabat, isije ikaangamizwa nafsi kwa sababu ya yale ambayo imechuma nafsi hiyo. Wadhakir bihi, na wakumbushe kwa hiyo Qur'ani hawa washirikina na wengine wasiokuwa hao. Bimaana wadhakir bilquran, na wakumbushe kwa hiyo Qur'an haulai almushrikina wa ghairahum, sawa, hawa washirikina na wengine wasiokuwa hao. Antubsala nafsun bima kasabat, isije ikaangamizwa, isije ikafedheheshwa nafsi kwa yale ambayo imechuma nafsi hiyo. Laisa laha min dunillah, haina nafsi hiyo badala ya Allah waliyun, yule atakayenusuru, Nasirun yansuruha, yule atakayeinusuru nafsi hiyo, fayanqidhuha min adhabihi, ambao ataweza kuiokoa nafsi hiyo kutokana na adhabu ya Allah. Hana wala shafi', wala haina mwenye kuiko, wala shafi'un, wala mwenye kuiombea nafsi hiyo. Manake walaisa laha min duni llahi waliyun wala shafi', kwamba haina nafsi hiyo isiyokuwa Allah yule mwenye kuinusuru na yule mwenye kuiombea nafsi hiyo ili pate yashfa'u laha inda, manake ataiombea nafsi hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Takosa. Wa in ta'dilu kulla adl, na japo itajikomboa kujikomboa kote. Wa in ta'dil kulla adl, na japo itajikomboa kujikomboa kote, lakini kutokana kwamba ni nafsi ambayo ni yenye kufanya dhulma, nafsi ambayo ni yenye kumuasi Allah tabaraka wa taala, la yu'khadhu minha, hapato kuchukuliwa na wala hapato pokelewa sawasawa huko ukombozi huo kutokana na nafsi hiyo. Na hivi kama vile Allah tabaraka wa taala aliposema katika nyingine, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, hakika wale ambao waliokufuru na wakafa hali ya kuwa ni makafiri, falan yuqbala minhu mil'u falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ard dhahaban walau iftada bi, sio tayeb. Manake hawatokubaliwa kwa mmoja wao ujazo ule wa ardhi wa dhahabu, hata kama ataweza kufanyaje kujikomboa, lakini Allah tabaraka wa taala hatomkubalia kwa sababu ya ule ukafiri wake na kule kuzifanyia istihza aya za Allah tabaraka wa taala. Ulaika hao, ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hao ndio wale ambao wameangamizwa, wamefedheheshwa, bima kasabu, kwa sababu yale walioyachuma huko duniani, ay bisababi dhunubihim, kwa sababu ya madhambi yao. Lahum sharabun min hamim, wana wao kinyiwa kinatokana na maji ya moto. Lahum sharabun min hamimi, watapata wao kinywaji cha maji ya moto. Wa adhabun alimun bima kanu yakfurun, na adhabu yenye kutia uchungu kwa sababu vile walivyokuwa huko duniani wa kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, sema ya Muhammad, anad'u min duni llahi ma la yanfa'una wala yadhurruna, hivi tuabudu badala ya Allah vile ambavyo la yanfa'una, havitunufaishi sisi, wala yadhurruna, wala havitudhuru. Wanuraddu ala aqabina, na turudishwe sisi juu ya visigino vyetu, manake turudishwe sisi juu ya ukafiri wetu. Baada idh hadana Allah, baada ya kutuongoza sisi Allah katika njia ya haki. Kalladhi istahawatuhu shayatin, huyo ni kama yule ambaye istahawatuhu shayatin, wamempoteza yeye mashetani. Istahawatuhu shayatinu fil ard, wamempoteza yeye mashetani katika ardhi. Hayran, hali ya kuwa ni wenye kushangaa. Lahu ashabun yad'unahu ila alhuda tina, ana yeye marafiki zake wanamuita marafiki hao katika uongofu, njoo kwetu sisi. Qul, waambie, inna huda Allah huwa alhuda, hakika uongofu wa Allah ndio uongofu wa sawasawa. Wa umirna linuslima lirabbil alamin, na tumeamrishwa sisi tujisalimishe au tunyenyekee tufuate kwa Bwana wa ulimwengu wote. Hapa Allah tabarak wa taala anawazungumzia yule au anamzungumzia yule mtu ambaye alikuwa ni Muislamu alafu akartad. Alikuwa ni mtu wa imani, alikuwa katika dini ya Uislamu, dini ya haki, alafu akatoka katika Uislamu akaingia katika ukafiri. Wale wenzake ambao ni Waislamu wale ikawa wanamlingania, njoo huku kwetu, huko unakokwenda wewe siko, njia uliyofuata unapotea huko, njia ya haki ni Uislamu. Ule bwana ikawa haelewi namna anavyolinganiwa na wenzake, atoke katika ule ukafiri arudi katika dini ya haki, arudi katika dini ya sawa ambayo Uislamu, haiko tayari. Mfano wa huyu ni kama yule mtu ambaye ametoka na wenzake kwenda katika safari kama pangaiko yao, alafu ghafla akapotelewa na njia.
Sawa, kuna wale wadudu fulani ambao ukiwakanyaga wapotea. Sawa, wakati sasa amepotewa na njia, wenzake wamtafuta, hawamuoni, namna anapopigwa kelele, kwa wapi mwenzetu? Yeye wala hasikii, aongoza, sijui anaenda wapi. Mtu huyu ni sawa sawa na yule mtu ambaye ameritadi kutoka katika Uislamu ameingia katika ukafiri, na namna anavyolinganiwa lakini ikawa haelewi. Ni sawa sawa na yule mtu ambaye kapotea na wenzake wamtafuta, hajulikani yuko wapi, na anasekelele kelele anazoitiwa lakini hasikii. Huu ndio mfano wake. Tuko sawa jamani? Ndipo Allah tabarak wa taala anasema, qul, waambie ya Muhammad, e Muhammad, lihaulai almushrikin, waambie hawa washirikina, anad'u min duni llahi, hivi tuabudu asiyekuwa Allah taala hali ya kuwa ametukuka, ma vile ambavyo la yanfauna, haviwezi kutunufaisha sisi, wala yadhuruna, wala haviwezi kutudhuru sisi. Bimaana authanan, tuabudu masanamu, la tanfau wala tadur, masanamu ambayo hayanufaishi wala hayadhuru. Wanuraddu ala aqabina, na turudishwe sisi juu ya visigino vyetu. Manake ni kinaya tu anir ridda, manake wanarjiu ila al-kufr, na turejee sisi katika ukafiri. Baada idh hadana Allah, baada ya kutuongoza sisi Allah katika haki, ay baada hidayati Allah ta'ala lana ila al-islam, baada ya kutuongoza Allah hali ya kuwa ametukuka sisi kutuongoza katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalladhi istahawatuhu ash-shayatin fil ard, huyo ni kama mfano yule ambaye wamempoteza yeye mashetani katika ardhi, jiani kwa akapotea, wenzako amtafuta julikani yuko wapi. Hairan, hali ya kuwa ni mwenye kushangaa. Lahu ashabun, ana yeye marafiki zake, yad'unahu ila alhuda tina, wanamuita yeye katika uongofu, njoo kwetu sisi, lakini hasikii sababu kapotea. Sawa. Ndipo Allah tabaraka wa taala anamwambia qul, sema Muhammad, inna huda Allah huwa alhuda, hakika uongofu wa Allah ndio uongofu wa sawasawa. Huwa alhuda alhaq, ndio uongofu wa haki. Wa umirna linuslima lirabbil alamin, na tumeamrishwa sote tujisalimishe kwa Allah Bwana wa ulimwengu wote, biibadatihi wahdahu, kwa kule kuabudiwa kwake Allah aliyakuwa ametukuka, la sharika lahu, hapana mshirika kwake. Wa an aqimu salata wattaqu, na kwamba isimamisheni swala, wattaquhu, na mumuogope Allah. Wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, na yeye Allah ndiye ambaye kwake yeye tu mtakusanywa. Wa huwa yaumul qiyama, na ni siku ya Kiyama. Wa an aqimu sala, na kwamba isimamisheni swala, wattaquhu, na mumuogope Allah tabaraka wa taala. Ai wakadhalika, namna kama hivyo, umirna, tuliamrishwa sisi, bi an nuqima salata kamilatan, tuisimamishe ile swala hali ya kukamilika, wa an nakhshahu, na kumwogopa yeye Allah, bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi, kutekeleza kufanya zile amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Wa huwa jalla wa ala, na yeye Allah jalla ay sara jalilan, wa ala ay sara aliyan. Sawa. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye ilaihi tuhsharun, kwake yeye tu mtakusanywa nyote siku ya Kiyama. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, na yeye Allah ndiye ambaye aliyeziumba mbingu saba na ardhi saba bil haqi, kwa haki, la bil batil, sio kwa batil, kwa haki kabisa. Hiyo tumazingatio kwetu sisi na vile vile kupata mauidha kwamba Allah tabaraka wa taala yupo na anastahili kuabudiwa, na miongoni mwa zile alama zake za Allah subhanahu wa ta'ala ni mbingu na ardhi. Wa yauma yaqulu, nakumbuka siku atakaposema kun, kuwa, fayakun, itakuwa. Sawa. Qawluhu alhaqu, neno lake ni la kweli. Walahu almulku yauma yunfakhu fi ssur, na ni wake yeye ufalme wote siku litakapopuliziwa parapanda. Alimul ghaibi washahada, yeye Allah ni mjuzi kwa vile vilivyojificha na vilivyokuwa wazi.
Wa huwa alhakimu alkhabir, Allah yeye ni mwenye hikma na ni mwenye kujua habari zote, maana ni mwenye kujua habari zote za waja. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, na yeye Allah ndiye ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa haki, manake kwa haki kabisa, kwa ukweli. Wallahu subhanahu, Allah subhanahu huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi bil haqq, Allah subhanahu ndiye ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa haki kabisa. Wa yauma yaqul kun fayakun, nakumbuka ewe Muhammadi siku ile atakaposema iwa fayakun, itakuwa, nao ni ile siku ya Kiyama. Wa yauma yaqul, nakumbuka ewe Muhammad siku atakaposema Allah kun, iwa, fayakun, kitakuwa. Bimaana wadhkuru ya Muhammadu, nakumbuka ewe Muhammad yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Idh yaqulu Allah, pale atakaposema Allah kun, iwa, fayakunu an amrihi, litakuwa kutokana na amri yake, kalamhi albasar, kama kupesa kwa jicho, au huwa aqrab, au ni karibu zaidi kuliko kupesa kwa jicho. Sawa. Kwa unaposema wa yauma, bimaana wadhkuru yauma, na ikumbuke siku. Sawa. Manake yauma hapa ni dharfu makan maf'ulun fihi, lakini amili wake ameondoshwa. Wa yauma yaqul, nakumbuka siku atakaposema Allah, na huwa yaumul qiyama, nao ni siku ya Kiyama. Kun, kuwa, fayakun, kitakuwa hicho kitu. Qawluhu alhaq, neno lake. Qawluhu alhaq, neno lake ndilo neno la kweli. Ay qawluhu huwa alhaqu alkamil, neno lake ndiyo haki iliyokamilika. Na hii ndio maana dhalika yaumul haq, na hiyo ndiyo siku ya kweli, siku ya haki. Walahu almulku, na ni wake yeye ufalme Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Yauma yunfakhu fi ssur, siku itakapopuliziwa parapanda. Sawa. Wa yauma yanfukhu almalak fi alqarn, siku ambayo atakaopuliza yule malaika lile parapanda, an-nafkhata thaniya, ule upulizo wa pili, allati takunu biha, upulizo ambao ndio patapatikana kwa upulizo huo, audatul arwah, kule kurejea zile roho, ila alajsam, kurejea katika viwiliwili, ndio upulizo huo. Alimul ghaibi washahada, yeye Allah ndiyo mjuzi wa vile vilivyojificha, washahada, na vile vyenye kuonekana, vyenye kushuhudiwa. Wa huwa alhakimu alkhabir, na yeye Allah ni mwenye hikma katika mambo yake, alkhabir, na vile vile ni mwenye kujua habari. Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azar, nakumbuka ewe Muhammad zamani aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar, atattakhidhu asnaman aliha, hivi unajifanyia masanamu kuwa ni miungu? Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, hakika mimi ninakuona ewe Muhammad na jamaa zako mpo katika upotevu uliokuwa wazi kabisa. Sawa. Na hii ni zile niqash na hiwari ambayo ilitokea kati ya Ibrahim na jamaa zake, mjadala hili ambayo walikuwa wakifanya mitume na wakifanya na watu wao. Nabii Ibrahim alifanya hiwari hii na mijadala hii, Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, Saleh, Shuaib na mitume mingine nyuma iliyopita. Sawa, alikuwa akifanya niqashi kama hizi, na wanafanya hivi kwa ajili ya kufikisha da'wa ya Allah tabaraka wa taala. Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azar, nakumbuka zamani aliposema Ibrahim kumwambia babake Azar. Azar ndio babake Ibrahim, babake wa kumzaa. Japo kuna watu wengine wanasema Azar huyu sio babake Ibrahim, huyu ni ammi yake, sio babake Ibrahim, kwa sababu neno ab sawa linakubali kuwa ni baba ambaye amekuzaa, au neno ab pia inakubali ikawa si baba aliyokuzaa, ni kinyume cha alwalid. Na taawili hii wakifanya masufi Tawili hii vile vile akifanya Mashia na wengine wasiokuwa na itikadi kama hizi, kwamba baba yake hapa anakusudiwa ammi yake, lakini Allah siyajua Kiarabu. Sasa ingesema idh qala Ibrahim liammihi, alisema nini kuzungumza maneno haya? Lakini liabihi Azar, baba yake Azar, huyo baba yake alomzaa. Wa idh qala Ibrahim liabihi Azar, nakumbuka ya Muhammad, maana wadhkuru ya Muhammad, nakumbuka ya Muhammad muhajata Ibrahim, yale majadiliano Ibrahim alayhi salam, liabihi Azar, na baba yake Azar. Manake pale alipomwambia Ibrahim kumwambia baba yake Azar, hali ya kujadiliana naye. Idh qala lahu, zamana alipomwambia yeye, aattakhidhu asnaman aliha, hivi unayafanya masanamu kuwa ni miungu? Ay ataj'alu min al-asnami alihatan ta'buduha min duni llahi ta'ala, hivi unajalia haya masanamu kuwa ni miungu unaiabudu badala ya Allah tabaraka wa taala. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, hakika mimi ninakuona ewe baba yangu na jamaa zako mpo katika upotevu uliokuwa wazi, an tariqi alhaq, uliepukana na njia ya haki. Wakadhalik, namna kama hivyo, nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard, tulikuwa tukimuonyesha Ibrahimu ufalme wa mbinguni na ardhi, waliyakuna min almuqinin, na ili apate kuwa yeye ni katika wale wenye yaqini. Ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika, namna kama hivi, nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard, namna kama hivyo tulikuwa tukimuonyesha Ibrahima ufalme wa mbinguni na ardhini, waliyakuna min almuqinin, na ili apate kuwa yeye ni katika wale wenye yakini. Ay wa kama hadaina Ibrahima alayhi salam ila alhaq, na kama tulivyomuongoza Ibrahim alayhi salatu wassalam ila alhaqi fi amri alibada, katika jambo la ibada, nurihi, na vile vile tukuwa tukimuonyesha yeye ma tahtawi alayhi samawati wal ard, yale ambayo yanakusanyika kwake yeye katika mbingu na ardhi. Sawa, min mulkin adhim, kutokana na ufalme mkubwa, wa qudratin bahira, na uwezo uliokuwa wazi wazi. Liyakuna min arrasikhina fil iman, ili awe ni katika wale wenye kukita sawa katika imani, manake imani zake zimekita barabara kabisa. Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, zamani ulipofanya giza juu yake usiku, raa kaukaba, aliona nyota Ibrahim. Falamma janna alayhi al-lailu raa kaukaba, basi zamani ulipofanya giza juu yake usiku, raa kaukaba, aliona Ibrahima nyota. Qala, akasema hadha rabbi, huyu ni bwana wangu. Falamma afala, zamani ilipopotea ile nyota. Falamma afala, zamani ilipopotea nyota. Qala, akasema Ibrahim, la uhibbu al-afilin, sipendi mimi katika vile vyenye kupotea potea. Akamkanusha Mola wake. Tuko sawa mashekhe? Falamma janna alayhi al-lailu, zamani ulipofanya giza juu yake usiku. Ay falamma adhlama ala Ibrahim alayhi salatu wassalam al-layl, zamani ulipotia giza kwa Nabii Ibrahim ule usiku, wa ghattahu, na ukamfinika yeye, nadhara qaumahu, alijadiliana na watu wake, alifanya niqash na watu wake, liyuthbita lahum, ili wapate kuwathibitishia wao, anna dinahum batil, kwamba dini yao ni batili. Wakanu yaabuduna an-nujum. Shekh wangu hapa anasema walikuwa watu wake wakiabudu nyota. Raa Ibrahim alayhi salatu wassalam kaukaba, Ibrahim aliona nyota. Faqala, akasema mustadrijan qaumahu, hali ya kuwa ni mwenye kuwavutavuta kidogo kidogo watu wake, lilzamihim bitauhid, kwa ajili ya kuwalazimisha katika tauhid. Manake alitumia maneno yao kama ni katika sehemu kuwalingania, manake akaenda akatumia maneno yanayoendana na zile itikadi zao, lakini lengo ni kuwafanyia istidraj, yani kule kuwachukua kidogo kidogo na kuwavuta ili wafikiane na tauhidi ya nani? Tauhidi ya Ibrahim.
Qala, akasema Ibrahim, hadha rabbi, huyu ni bwana wangu. Alikuwa anaitakidi kabisa kwamba yule si Mola, lakini kwa sababu watu wake walikuwa wakiabudu zile nyota, na yeye naye akajifanisha kama vile ni katika wao, lakini lengo lake ni kutaka kuwavuta na kuwaingiza katika tauhidi ya haki. Falamma afala, Allah anasema zamani ilipopotea ile nyota, ay falamma ghaba alkawkab, zamani ilipozama ile nyota, nyota ikawa imepotea imezama kabisa. Qala, akasema Ibrahim, la uhibbu alafilin, manake sipendi vile vyenye kupotea. Sawa? Ay la uhibbu alalihata allati taghib, manake siwapendi wale waungu ambao taghib, wanapotea hawajulikani wako wapi. Falamma raa alqamara bazighan, basi na zamani alipouona mwezi bazighan, hali ya kuwa ni wenye kuchomoza. Qala hadha rabbi, akasema huyu sasa ndio bwana wangu. Tuko sawa? Ha? Falamma afala, zamani ulipopotea ule mwezi, qala, akasema Ibrahim, la in lam yahdini rabbi, na apa kama hatoniongoza mimi bwana wangu, la akunanna min alqaumi dhallin, nitakuwa mimi ni katika wale watu waliopotea. Maana hiyo maana yake aenda na zile fikra zao ili apate watu kwamba kumbe hivi vitu sio aliha. Falamma raa shamsa bazighatan, bas zamani alipoona Ibrahim jua bazighatan. Kwa sawa? Ha? Tayeb. Au turudie hayo inayofuatia. Falamma raa alqamara bazigha, zamani alipouona mwezi hali ya kuwa ni wenye kuchomoza. Ay falamma raa Ibrahimu alqamara tali'a, basi zamani alipoona Ibrahim mwezi hali ya kuwa ni wenye kuchomoza. Qala liqaumihi, sawa, alisema kuambia jamaa zake, ala sabili istidraj alkhasmi, juu ya njia ya kumchukua kidogo kidogo ule mgomvi wako, yani unamuonyesha kama uko pamoja na yeye, kumbe wewe una lengo lako. Mbinu pia hiyo. Alisemaje? Qala hadha rabbi, kwamba huyu ni bwana wangu. Kwa sawa? Naam. Falamma afala, zamani ulipopotea ule mwezi, ay falamma ghaba, ulipozama. Qala, akasema, ay qala muftaqiran ila hidayati rabbi, akasema hali ya kuwa ni mwenye kuhitajia uongofu wa bwana wake, ala hidayati rabbihi, uongofu wa bwana wake. Akasemaje? La in lam yahdini, kama hatoniongoa mimi rabbi, bwana wangu, maana kuniongoza katika njia sawa sawa. Ay la in lam yuwaffiqni rabbi ila sawabi fi tauhidihi, na apa kama hatoniwafikisha mimi bwana wangu katika usawa wa kumpokesha yeye, la akunanna min alqaumi dhallin, nitakuwa mimi ni katika wale watu waliopotea, an sawai sabil, kuachana na njia sawasawa, biibadati ghairi llahi ta'ala, kwa kuabudu asiyokuwa Allah aliyakuwa ametukuka. Falamma raa shamsa bazighatan, na zamani alipoliona jua bazighatan, hali ya kuwa lenye kuchomoza, ay tali'atan, lenye kuchomoza. Qala, akasema Ibrahim kuambia jamaa zake, hadha rabbi, huyu ndiye bwana wangu, hadha akbar, na huyu ni mkubwa zaidi, min alkawkab walqamar, kuliko hata ile nyota, kuliko hata ule mwezi. Falamma afalat, zamani lilipopotea lile jua na kuzama, qala, akasema Ibrahim kuambia jamaa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni bari'un mimma tushrikun, hakika mimi ni mwenye kuepukana na vile ambavyo mnavyovishirikisha. Sasa hapa akawathibitishia kwamba huu ni ushirikina tu, achaneni nao huu ushirikina, kuabudu nyota, kuabudu mwezi, kuabudu jua, wote hivi havifai kuabudiwa. Na ile alikuwa ndio atakulifikisha kwa wale jamaa zake. Qala, akasema Ibrahim, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni bari'un mimma tushrikun, Hakika mimi ni mwenye kuepukana na vile mnavyomshirikisha, min ibadati al-awthan, katika kuabudu masanamu, wan-nujumu wal asnam, na nyota na masanamu, allati taabudunaha min duni llah, ambavyo vyote hivyo mnavyoviabudu badala ya Allah. Alafu akasemaje? Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifa, hakika mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kuepukana na dini zote, hali ya kuepukana na dini zote kwa kukamatana na Uislamu. Hii ndio maana hanifa. Wama ana min almushrikin, na wala sikuwa mimi ni katika washirikina. Inni wajjahtu wajhiya lillah, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifa, hakika mimi nimeuelekeza uso wangu fil ibadati lillahi azza wa jalla wahdahu, katika kumwabudu Allah azza wa jalla hali ya kuwa peke yake. Lilladhi fatara as-samawati wal ard, kwa yule ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi. Fahuwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard hanifan, hali ya kuepukana na dini zote na kukamatana na Uislamu. Wama ana min almushrikin, na wala sikuwa mimi ni katika wale wenye kumshirikisha Allah, ay ma Allahi ghayr, pamoja na Allah kumshirikisha na kitu kingine. Wahajjahu qaumuhu, wakajadiliana naye jamaa zake. Wahajjahu qaumuhu, wakajadiliana naye jamaa zake, wakabishana naye jamaa zake. Kwa jamaa zake wanabishana naye, kujadiliana, kubishana, kuzozana. Qala, akasema Ibrahim, atuhajjuni fillahi, hivi mnajadiliana na mimi kuhusiana na Allah, waqad hadan, na hali ya kuwa mimi ameniongoza. Wala akhafu ma tushrikuna bi, na wala siviogopi hivyo mnavyomshirikisha kwake. Illa an yashaa rabbi shay'a, lakini akitaka Allah au akitaka bwana wangu kitu sawa, kimdhuru Ibrahim, kitamdhuru kwa kutaka kwake Allah tabaraka, sio hayo masanamu yenu. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, amekienea bwana wangu kila kitu kwa kukijua. Afala tatadhakkarun, hivi nyinyi hamuonyeki? Unaona, haya ni maneno ya kitauhidi sasa, maneno ya kitauhidi ya kuthibitisha kwamba mitume wa Allah alikuwa hawaogopi vitisho vya makafiri na wala yale masanamu yao na ule ushirikina wao hawaogopi. Wahajjahu qaumuhu, wakajadiliana naye jamaa zake, ay wajadalahu qaumuhu fi tauhidi llahi ta'ala, wakajadiliana naye jamaa zake katika kumpokesha Allah hali ya kuwa mitume. Sema hivi na wanao wasema hivi, Ibrahim akizungumza hivi na wao wanajibu hivi. Qala, akasema Ibrahim, atuhajjuni fillahi, hivi mnajadiliana na mimi kuhusiana na Allah, ay fi tauhidi lillahi bil ibada, katika kumpokesha kwangu Allah kwa kumwabudu. Waqad hadani, hali ya kuwa hakika ameniongoza mimi, ay wafaqani ila ma'rifati wa hadaniyatihi, ameniwafikisha mimi kufahamu kule kupokesha kwake. Wala akhafu ma tushirikuna bihi, na wala siogopi vile ambavyo mnavyomshirikisha kwake, manake vile ambavyo mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Illa an yashaa rabbi shay'a, lakini akitaka bwana wangu kitu kinipate kitanipata, lakini kama hakutaka siwezi kuogopa ya hayo masanamu yenu, kwamba huenda labda yakanidhuru, hana uwezo wa kunidhuru. Wasia rabbi kulla shay'in ilma, amekienea bwana wangu kila kitu kwa kukijua. Maanake kila kitu Allah tabarak wa taala amekienea kwa kukifahamu, kukijua na kukizingatia na kukitambua. Afala tatadhakkarun, hivi nyinyi hamuonyeki? Fata'lamu, mkajua, annahu wahdahu, kwamba yeye Allah yuko peke yake, almaabud, mwenye kuabudiwa, almustahiqu lilubudiyya, tena mwenye kustahiki kule vile kule kuabudiwa kwake. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, vipi niviogope vile ambavyo ashraktum, mmemshirikisha Allah kwa vitu hivyo. Wala takhafuna, wala hamuogopi, annakum ashraktum billah, kwamba nyinyi mmemshirikisha Allah. Yani mimi niogope huku kushirikisha kwenu, lakini nyinyi hamko tayari Kuogopa kule kuogopa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ma lam yunzil bihi alaykum sultana, vile ambavyo hajateremsha Allah kwavyo kwenu nyinyi hoja yoyote. Fa ayyul fariqain ahaqqu bil amn, basi ni lipi kati ya makundi mawili ahaqqu bil amn, yana haki zaidi kwa amani kati ya kundi langu na kundi lenu? In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, vipi nivyogope vile ambavyo ashraktum, mmemshirikisha Allah kwa vitu hivyo. Yani mimi vipi nivyogope vile vitu ambavyo nyinyi mnamshirikisha Allah, nivyogope? Tavyogopa vipi? Wala takhafuna annakum ashraktum billah, na wala hamuogopi kwamba nyinyi mmemshirikisha Allah. Ma lam yunzil bihi alaykum sultana, vile ambavyo hajateremsha kwake yeye au vile ambavyo hajateremsha kwavyo, maana kwa vitu hivyo, alaikum, kwenu nyinyi, sultana, hoja yoyote. Maanake vipi mimi niviogope hayo masanamu yenu, nitaogopa vipi mimi? Fa ayu lfariqaini ahaqu bil amn, basi ni lipi kati ya makundi mawili yana haki zaidi kupata amani, yani kule kusalimika na adhabu ya Allah, kundi lenu, kundi langu? In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Sidqa ma aqul fa akhbiruni, ukweli kwa ambao nayasema, basi nipeni habari kwamba kundi langu, kundi lenu ambalo litakuwa limesalimika zaidi na amani na adhabu ya Allah, limepata amani kutoka na chuki za Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.